Matumaini yangu haujambo mtazamaji wa Azam TV. Karibu katika Mshikemshike Viwanjani. Lengo hasa ni kufahamishana yale ambayo yamejiri kimichezo kwa takriban dakika 30 hizi, ukiwa nami Akida Kilango na kusihi uwe nami mpaka tamati. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Yanga wamesema haikuwa rahisi kupata ushindi dhidi ya Ruvu Shooting hapo jana uwanja wa Benjamin Mkapa, na kwa sasa malengo yao makubwa ni kupata alama tatu katika kila mchezo ili kufanikisha nia yao ya kutetea ubingwa msimu huu. Hayo yameelezwa na ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe akizungumza na Mshikemshike Viwanjani.
Imetoka kwa Kunguru. Haya, katika nafasi Kenneth Chuma.
Haukuwa mchezo rahisi kwa watu ambao wanaelewa football vizuri. Huu mzunguko wa pili huwa sio mzunguko rahisi hata kidogo, na ukiangalia michezo yetu miwili ya mwisho tumecheza dhidi ya timu ambazo kimahesabu zinapambania nafasi yao ya kubakia ligi kuu. Kwa mzunguko wa pili inadaiwa ni bora ucheze na timu za juu kuliko timu za chini. Kwa hiyo michezo hii miwili ilikuwa michezo migumu kwa sababu hiyo ya wapinzani pia nao walikuwa na mahesabu ya kubakia ligi kuu msimu ujao. Lakini lazima tuwe tunaelewa kwamba Azam TV udhamini ambao wameuweka kwenye ligi sasa hivi umeongeza ushindani hata kwenye zile nafasi za kwenye msimamo. Kila mtu anataraji apate fedha mwisho wa msimu kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, na hiyo fedha unaipataje? Ni kwa kufanya vizuri, umalize kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo hakuna mechi rahisi kwa wakati huu. Ukipata alama tatu unamshukuru Mwenyezi Mungu, unajiandaa kwa ajili ya mchezo unaofuata. Na kwa michezo ambayo imebakia, sisi sasa hivi tuna focus na kuokota alama tatu, kwa sababu alama tatu ndiyo itatengeneza gap kati yako wewe na mtu unashindana naye kwenye msimamo. Unaweza ukawa na performance nzuri, kitu ambacho watu wengi wanakihitaji kwa wakati huu, lakini lazima tuelewe performance nzuri bila result haina kumbukumbu yoyote kwenye vitabu vya kihistoria. Result na points zinakupa mataji, performance haiwezi kukupa mataji yoyote. Kwa hiyo benchi la ufundi limeona mahala pa kuboresha, lakini sisi kama viongozi tunaendelea kuomba mashabiki wetu na wanachama wetu waone thamani ya alama tatu ambazo tunazipata, kwa sababu hatuchezi na wapinzani dhaifu. Ligi sasa hivi imekuwa ngumu sana, mzunguko wa pili tunakwenda kwenye mahesabu zaidi, sio kwenye burudani zaidi. Sasa hizi ni mechi za mahesabu. Wewe unacheza huko juu na mahesabu ya ubingwa, kuna mwenzako yuko chini na mahesabu ya kutokushuka daraja. Kwa lazima tuheshimu pia wapinzani wanaocheza nao na tuone kwamba tunaingia kwenye nyakati ngumu ambazo tuanze kuthamini alama tatu ambazo tunazipata kwenye ligi safari hii.
Wakati huo huo, Ali Kamwe amesema wanajiandaa na mchezo wa hatua ya 32 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambapo watacheza na Rhino Rangers ya Tabora mwishoni mwa juma hili.
Mabingwa watetezi pia wa kombe la shirikisho la Azam. Kwa hiyo malengo makubwa ambayo Young Africans tuko nayo ni kuhakikisha tunatetea mataji yote ambayo tuliyatoa msimu uliopita. Tulianza vizuri tukatoa taji la ngao kwenye ligi, tunaongoza ligi mpaka sasa hivi tuko na pointi 56 na tunaingia kwenye raundi ya 32 bora ya kombe la shirikisho la Azam, tunakwenda kucheza na Rhino Rangers. Kombe la shirikisho la Azam mara nyingi limekuwa likitoa matokeo ambayo yanashtua watu wengi, na hizi timu za taasisi ya ulinzi na usalama, hizi timu za majeshi zimekuwa pia zina historia ya kupata matokeo mazuri kwenye michuano hii ya shirikisho la Azam. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri na hatuna mchezo ambao tutauletea mzaha, hatuna pambano ambao tutasema huyu ni mpinzani dhaifu kwamba tutaleta kikosi chetu ambacho sio strong. Tunakwenda kuingia full kama ambavyo tunaingia full kwenye michezo mingine ya kombe la ligi na michezo mingine ya kombe la shirikisho kwa maana ya michuano ya CAF, na hii pia ya kombe la shirikisho la Azam tunaingia full tukiamini hii taji ambalo mashabiki na wanachama wa Yanga wanahitaji kufurahia nalo mwisho wa msimu. Kwa lazima tukapambane na tuchukue ushindi tuende kwenye hatua ya 16 bora inshallah.
Mara baada ya kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani, sasa tuelekee Msimbazi ambapo klabu ya Simba imeiandalia kambi Al Hilal ya Sudan itakayokuwa jijini Dar es Salaam kuanzia kesho, ikiwa ni mwendelezo wa makubaliano ya ushirikiano waliosaini. Mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu ameeleza sababu za kudumisha ushirikiano baina yao na Al Hilal ya Sudan, huku akisema hiyo ni fursa pia ya kuweza kuitangaza nchi yetu kimataifa.
Ni kweli tuliingia mkataba wa mahusiano na mashirikiano, na kwenye mikataba yote ya namna hiyo lazima muainishe maeneo ambayo mtashirikiana. Kwa hiyo moja kati ya maeneo ambayo tulikubali kushirikiana na wenzetu, ukiondoa kuna maeneo 7 tofauti ambayo tumesaini nao makubaliano. Moja ya eneo ni kuandaa utaratibu wa kutembeleana.
Kwa hiyo tunapokuwa tuna nafasi, basi aidha wao au sisi tunawatembelea na kufanya mashindano au kuwakutanisha wataalamu wetu kuweza kubadilishana uzoefu na kuelekezana mambo jinsi yanavyokwenda uzuri. Mwaka jana tulikwenda kwao mwezi Septemba kama ulivyosema, na mwaka huu wao wamepata nafasi. Ilikuwa tufanye tena ile Super Cup, lakini kutokana na ratiba ilivyoingiliana hatutoweza kufanya, lakini wao wakaamua kuja kuweka kambi yao hapa wakijiandaa na michezo ambayo wanaelekea kwenye kombe la shirikisho. Ni jambo kubwa na zuri, na tunawashukuru sana kwa kukubali kuja kushirikiana sisi katika kipindi hiki. Na maeneo ambayo wao wameona kwamba yanafaa kuichagua Tanzania sio jambo dogo. Tunaona kabisa serikali yetu wote wa Tanzania tunahakikisha kwamba tunakuza jina la nchi yetu na tunatengeneza mazingira ya nchi yetu kuwa ni eneo zuri linaweza kutembelewa. Kwa hiyo kama tunavyofahamu, Al Hilal ni timu kubwa. Leo hii ukanda mzima wa eneo hilo la Sudani na nchi zinazozunguka wanafahamu kwamba Al Hilal wako hapa na inaitangaza nchi yetu.
Naye ofisa uhusiano wa klabu ya Al Hilal ya Sudan El Fadil Hussein ameishukuru Simba kwa ushirikiano mkubwa wa kuandalia kambi maalum ya kujiandaa na mechi za ligi ya mabingwa Afrika wakitarajia kuanza na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini.
البدء أول حاجة بنحيي نادي سيمبا على حسن التعامل، وإحنا أصلا عندنا علاقة طيبة مع نادي سيمبا، علاقة لها سنين طيبة وتعاون بيناتنا.
Kwanza anataka kushukuru kwa klabu ya Simba kwa kuwa na mahusiano mazuri kwao, na hayo mahusiano ndio yamesababisha wao kuja hapa.
نحن كان جينا قبل 3 سنة وشاركنا في الدورة بتاعت سيمبا، كان هلال وتبي مازيمبي و سيمبا، شاركنا فيها، يعني ما أول مرة نجي على tanzania، جينا شاركنا في كم، شاركنا قبل كده في دورة بتاعت سيمبا.
Wao walikuja kabla katika Simba Super Cup, na hii sio mara ya kwanza wao kuja hapa, na kwa maana hiyo ndio maana wamechagua tena kuja tena kucheza na Simba.
Naye meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally ametaja ratiba ya mechi za kirafiki za Al Hilal ya Sudan watakazocheza hapa nchini.
Cha Al Hilal kitawasili hapa nchini kesho Januari 25 majira ya saa 6 mchana, na watacheza mchezo wao wa kwanza wa kirafiki tarehe 26 dhidi ya Namungo Football Club, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Mchezo wa pili itakuwa ni Januari 31 dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utachezwa katika uwanja huo huo wa Azam Complex pale Chamazi. Na mchezo wa tatu utakuwa ni tarehe 5 ya mwezi wa pili dhidi ya mnyama Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Al Hilal kwa hiyo atacheza mechi tatu za kirafiki hapa, ikiwa ni kambi yake ya kuelekea michuano ya ligi mabingwa barani Afrika, ambapo yeye anakata utepe ama anafungua pazia na timu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo aliwasiliana na Simba na sisi tukamwandalia mechi. Kwa hiyo atakuwa hapa nchini kwa muongozo na usimamizi wa Simba, kuanzia facilities zote, usafiri, escort na maisha yake yote atakapokuwa hapa mpaka atakapoondoka tarehe 6 kuelekea Afrika Kusini.
Bondia Mtanzania Ibrahim Class ambaye atacheza pambano kuu la usiku wa NgomaNzito jijini Tanga Januari 28 ameahidi kumchapa mpinzani wake Ndodana Kube wa kutoka kule Zimbabwe. Ibrahim Class amesema hayo wakati huu akiendelea kujifua vikali.
Maandalizi yangu yako vizuri kama unavyoona. Pia tunapenda kuwashukuru pia masponsa wetu ambao wametuzunguka kama Nairobi Farmers, Just Fit kwa support kubwa ya kutuwekea kambi kwamba tuendelee vizuri. Kwa hiyo niombe tu kwamba Tanzania kwa tarehe 28 Ibrahim Class mpaka sasa niko fresh. Tuombe Mungu, waniombee Mwenyezi Mungu Mpaka ifike tarehe 28 niendelee kuwa na fit hivi hivi, nionyeshe kazi nzuri.
Mashabiki wako unawaambiaje na wadau wa kutoka Dar es Salaam kuelekea Tanga? Unajua hapa Dar es Salaam ndo chimbuko lako. Kuelekea Tanga, unawaambiaje mashabiki wako?
Kwamba kwanza kabisa mashabiki wa Tanga kwa wataka sana niende sasa kucheza kila siku na nimelalamikia nikienda kule wengi wanajaa wanataka kucheza fight kule, lakini dua lao limesikilizwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nachoambia kwamba pia washabiki pia wa Dar es Salaam sasa na kama basi kama 5 mpaka sasa hivi ishajaa, kwamba watu tunaondoka pamoja kwenda Dar. Kwa hiyo nashukuru pia watu wa mabasi wamejitolea, wengine wamenipa mabasi ya kwenda nayo. Kwa hiyo vile nachoambia kwamba waje kwa wingi Tanga, na kama vile hamjafika hata ambao watofika wapate kulipia kingamuzi cha Azam TV, wapate kuona vizuri tu kazi ya Ibrahim Class. Kwa hiyo nimetoka juzi kumpiga Mexico na sasa naenda kumpiga Malawi na Zimbabwe. Kwa hiyo wembe ule ule unazidi makali.
Naye bondia Abdallah Pazi maarufu Dullah Mbabe anaendelea na mazoezi ya kujiandaa na pambano lake la usiku wa NgomaNzito Januari 28 dhidi ya Chimwemwe Chichocha wa kutoka Malawi.
Naendelea vizuri. Cha pili, napenda kuwashukuru Azam Media kuanzia tajiri na wafuasi wake wa chini kwa kutusapoti kila kona, kila idara. Napenda kumshukuru kocha wangu Habibu Master Kinyogoli kwa kuendelea kututrain mpaka sasa tupo kambini, bila kumsahau Robi One Pharmacy akaendelea kutupa huduma ya kiafya. Tuko sawa, tuko vizuri. Mimi nasema tu siku zimeisha. Siku zimeisha, muda umeisha. Sasa hivi tunafanya mazoezi madogo madogo ya kulinda mwili, kurudisha nguvu mwilini kwa ajili ya tarehe 28 jijini Tanga.
Mashabiki wako wategemee nini Tanga kule? Tunajua chimbuko lako Dula ni Mzaramo, kule unaenda kukutana na Wadigo, Wasambaa. Mashabiki wako wa Kidigo na Wasambaa wategemee nini Tanga?
Washabiki zangu wa Kidigo na wa Kisambaa wategemee tu ushindi na ushindi wa knockout. Japokuwa haitajiriki na raundi ya ngapi, haitabiriki raundi ya ngapi, lakini knockout ipo. Achimwemwe Chiota knockout na musu, kwa sababu saizi yupo kwenye basi anakuja Dar es Salaam au anakuja chini Tanzania. Atapofika siku hiyo tarehe 20 ngapi? Tarehe 28 ulingoni atakapokuja ndio nitapompokea. Kwa akija kwa ustaarabu nitampokea kwa ustaarabu. Kwa sababu sasa hivi nipo kwa mwalimu, ni fundi wa kufundisha ngumi. Kwa hiyo sasa hivi ninao uwezo wa kucheza ngumi, ninao uwezo wa kucheza vurugu, ninao uwezo wa kucheza ngumi zile zinaitwa Vancouver style.
Kwa upande wa kampuni ya Robi One Pharmacy wanaosimamia masuala ya kiafya na matibabu kwa mabondia Ibrahim Class na Dullah Mbabe wamefika sehemu ya mazoezi na kujionea hali ya mambo ilivyo.
Gym kukagua afya zao ziko, tuangalie kama zinaenda vizuri. Tumetembelea gym, mabondia wote wako vizuri, kila mmoja afya iko njema, mwenye shida kidogo tutazitatua, nikiongoza na timu yangu Dr. Adija. Kwa hiyo tuko kwenye wote wako vizuri, hakuna mtu ambaye ana shida kiafya. Kwa hiyo nasema hii mechi itakuwa nzuri zaidi kwa sababu kila mmoja yuko vizuri na tunategemea watafanya vizuri zaidi. Naona mazoezi kiafya wako vizuri na kila mmoja amefanya mazoezi vizuri inavyotosha kadri anavyoweza, na makocha wao naona wanasema watu wao wako vizuri, wamewatrain vizuri. Kwa hiyo tutegemee kitu kizuri zaidi huko mkoani Tanga. Kwa mtu anayekutana na Ibrahim Class au amejipanga vizuri, kwa sababu Ibrahim Class anakuambia anapigana mpaka jini. Huyo mtu anasema anapigana mpaka jini, huyo mtu muogope sana. Kwa hiyo Watanzania wategemee kitu kizuri kutoka kwa Ibrahim Class. Na si Robi One Pharmacy kazi yetu ni kutibu. Anayepigwa aje tunaweka afya yake inakaa sawa. Kwa hiyo sasa tushajipanga kuhakikisha afya za watu zitakaa sawa. Atakayepigwa aletwe pale, kama ni ambulance, kama ni nini, sisi tuko tayari kwa ajili ya kuweka afya za watu sawa. Lakini tutegemee kitu mlichokiona Mlimani City kinaweza kutokea Tanga kwa Ibrahim Class.
Tupate kwanza mapumziko mafupi, nitarejea hapa kukufahamisha mengine mengi katika Mshikemshike Viwanjani. Asante kwa kuendelea kuitazama Azam TV na huu ni Mshikemshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Joto la usiku wa NgomaNzito Januari 28 jijini Tanga lazidi kupamba, ambapo mabondia watakaopanda ulingoni wanaendelea na maandalizi ya kujifua huku wakiahidi burudani ya kukata na shoka kwa Watanzania. Jumla ya mabondia watano kutoka Tanga watapata fursa ya kupanda ulingoni. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa kutoka Tanga.
Ni shamla shamla hizo kuelekea usiku wa NgomaNzito, ambapo eneo hili ni Magomeni. Mashabiki wa ngumi wa Jacobo Maganga wana imani kubwa kwamba ataibuka na ushindi.
Kwa hiyo nina uhakika wa kufanya vizuri kwa sababu sinaga kazi mbovu. Na alafu hata kama game ya juzi yenyewe nilicheza nje ya mchezo kutokana na ringi kidogo ilikopo iko na maji. Ndio maana huyu bwana Misumari nahisi kaenda jiuliza akaona kama labda sijacheza ndani ya uwezo, kwa hiyo anataka kuja kwa ajili ya nimuoneshe nacheza vipi. Sababu ameyakanyaga na ametaka tena.
Nataka nimuue ama akamkie hospitali. Na lazima kimoja hapo kimuhusu. Kumaliza raundi hatoweza. Kwa hiyo hata raundi ya kwanza anaweza karamba mchanga. Anatachukua jilinde sana Enoch Phiri.
Mashabiki je, wanalipi la kuzungumza kwa mabondia wao kuelekea usiku huo wa NgomaNzito?
Tukulu wangu Kasinde anyoki ni maleki nangu hapa. Anyoki Yakobo kumbaleka Paulo alapo kumbaleka Yakobo Pascali.
Mazoezi. Mazoezi.
Tumejiandaa vya kutosha.
Mtaenda Mkwakwani?
Lazima tutimbe kama kawaida. Tanga kwetu lazima tuingie Mkwakwani.
Tumemtuma kazi ya Adamu kwa Njeka tufanyie kazi. Tumemtuma nini? Tumemtuma kazi. Adamu hana baya.
Yaani sio kama tunakuja kumpiga, tunakuja kumfundisha ngumi. Yaani tunakuja kumfundisha ngumi. Sema tu waje na jeneza, waje na sanda. Maana tunakuja kuua sisi.
Hizo ni tambo za mashabiki wa ngumi wa eneo la Kwanjeka. Mimi ni Mariam Shedafa, miaka 10 ya Azam TV.
Wakati huo huo, mashabiki wa masumbwi jijini Tanga wameanza kununua tiketi za usiku wa NgomaNzito ambapo kutakuwa na mapambano ya kukata na shoka. Tuungane tena na Mariam Shedafa kwa taarifa zaidi.
Kuelekea tarehe 28 usiku wa NgomaNzito, tayari jiji la Tanga limeshaanza kuwa na shamra shamra, lakini pia tiketi watu wameshaanza kununua, na hapa nipo Mkwakwani kwenye duka la Vunja Bei. Hapa ndipo sehemu ambapo utapata tiketi yako, lakini pia barabara ya 10 kwa Akbal Kanzu.
Watu wa Tanga wachangamke, wafanye haraka. Inavyoonekana mpaka jioni itakuwa hakuna kitu. Leo ni siku ya kwanza tu, lakini ni hivi. Sipati picha ili zoezi lingeanza wiki nzima, sijui ingekuwaje. Kwa hiyo watu wa Tanga mje kwa wingi, na ukija Akbal Kanzu hapa unakuja kuchukua na kanzu yako kabisa.
Unapiga kanzu yako ni kama mwanamke unavaa dera. Tunatoka Kitanga zaidi. Tumesema hii ni NgomaNzito, NgomaNzito kweli. Tuende na madhi yale yale ya kipwani ya kanzu, tunakwenda kuangalia ndondi kama kawaida.
Madaraja ya tiketi ni kama ifuatavyo. Kuna VVIP ambayo ni shilingi 30,000. Pia kuna VIP ni 20,000 na mzunguko wa kawaida ni shilingi 10,000. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kupata katika madaraja ambayo yeye ataona itampendeza. Kwa kweli tiketi bado zipo na zinazidi kumiminika. Tunawaomba wakazi ambao bado hawajachukua tiketi hizi wazidi kuja na kuchukua hizi tiketi kwa ajili ya kupata burudani.
Kwa kweli shauku nalisubiri kwa hamu sana, kwa sababu sijawahi kutazama pambano live. Sasa leo natamani pambano hili, maana nimewahi tiketi leo hii, nataka pambano hili likifika niende nikalitazame live. Yaani kwa kweli mimi ni shabiki wa mabondia wote wa Tanga ambao wanapigana.
Natamani hata baadaye niambiwe pambano linaanza. Nikaanga sababu tiketi ndo kama hii, sijakapotea, si unajua tena mambo ni mengi. Dullah Mbabe sana sana ndo huyo nataka nimuone tarehe 28. Yaani shauku yangu kubwa kwa Dullah Mbabe.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Kiungo mshambuliaji wa Namungo FC Ibrahim Mkoko amefunga magoli matatu peke yake, yani hat-trick, timu yake ikishinda magoli 3-1 dhidi ya wenyeji KMC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa leo jioni uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Goli pekee la kufutia machozi kwa KMC limefungwa na mlinzi wa kulia Kevin Kijili. Mahmoud Zuberi amezungumza na Ibrahim Mkoko na Kevin Kijili baada ya mchezo kumalizika.
Mechi ya ligi kuu ya NBC baina ya wenyeji KMC na Namungo imemalizika hapa, na ilikuwa ni bahati mbaya kwao, wenyeji wamefungwa magoli 3-1, lakini ilikuwa ni siku nzuri sana kwa mshambuliaji Ibrahim Abdalla Mkoko ambaye yeye amefunga perfect hat, kwa maana ya kwamba amefunga goli kwa mguu wa kushoto, kafunga kwa mguu wa kulia na pia amefunga kwa kichwa. Kitaalamu inaitwa perfect hat-trick. Tuko naye hapa Ibrahim Mkoko. Bwana, hongera sana kwanza kwa kufunga magoli kwa utaalamu wa namna hiyo.
Asante sana, nashukuru.
Hebu niambie siri ya wewe kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo ni nini labda?
Siri ya mafanikio ni kufuata maelekezo ya mwalimu na kupambana ili kuhakikisha nasaidia timu yangu.
Inaonekana ni mfungaji mzuri. Kama ungekuwa unafunga kwa kasi hii mara kwa mara, bila shaka ungekuwa kwenye mbio za ufungaji bora katika ligi kuu. Nini unakosa kuwa na consistency katika ufungaji?
Nadhani sasa nitakuwa nimeipata. Nahakikisha kwamba nitaendeleza hivi ninavyofanya ili kuwa katika hiyo hali ambayo nitakuwa nafunga kila game.
Sawa sawa.
Asante sana na nikupongeze, lakini kabla yote kuna tukio la kukabidhiwa mpira hapa. Naam, baada ya kushuhudia, baada ya kumsikiliza Ibrahim Mkoko, sasa anakwenda kukabidhiwa mpira wake kwa kufunga perfect hat-trick siku hii ya leo kama unavyoweza kuona. Hongera sana Mkoko, tunahitaji kuona unafanya vitu zaidi na zaidi. Naam. Naam, lakini pia goli pekee la KMC limefungwa na Kelvin Kijiri ambaye tunakwenda kuzungumza naye kwa ujumla hapa mambo yalivyokuwa. Kelvin, hongera sana kwa kufunga, bahati mbaya mmepoteza mechi.
Nashukuru sana.
Kwa ujumla leo KMC hamkuwa katika ubora wenu, labda wewe kama mchezaji unadhani ni kipi ambacho kimesababisha muwe katika hali hiyo?
Mimi naona tulikuwa vizuri, lakini sema wapinzani walituwahi, kwa hiyo tukakosa namna. Ila next time tutajipanga kutoka vizuri zaidi ya leo.
Kwenye mechi ijayo ambayo mnakwenda kucheza kombe la Azam Sports Federation Cup, mnakwenda kufanyia kazi mapungufu yapi ili mpate matokeo mazuri kwenye mchezo ujao?
Mistake zote ambazo zilitokea katika mechi ya leo tutazifanyia marekebisho, naamini itakuwa poa.
Kila la heri Kevin.
Shukrani sana boss.
Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa hapa uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. KMC wanapoteza mechi wakifungwa 3-1 na Namungo FC, lakini pongezi kwa Ibrahim Mkoko ambaye amepiga hat-trick. Nikiripoti kutoka uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam, mimi ni Mahmud bin Zuberi wa Azam Sports.
Na nikukumbushe tu kwamba mchezo mwingine ambao umepigwa leo ulikuwa ni kati ya Geita Gold FC waliopata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union, na wikendi ni michezo ile ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Na kufika hapo hakuna la ziada katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.